Kingine? Mbona ukisikia nguvu na nini inakuja kichwani? Taswira gani inakuja kichwani?
Mtu mwenye sijui kama yaani nguvu, mtu labda mtu mwenye mabavu fulani, yaani kukuwa na
Uwezo wa kubeba vitu au unazungumziaje?
Sana nguvu.
sasa yaani ni mtu ambaye ni kila kitu kwake anakiweza kukifanya, ni mtu
Mtu mwenyewe ambaye anaweza kubeba kitu ndio mtu mwenye pesa.
mwenye pesa ndio hivyo sasa.
Haya, ni mambo gani ambayo ulishawahi kufanyiwa au ukafanya kwa jinsi kwamba mimi nina nguvu, wewe kama wewe? Kupigana, si ndio?
Ndio.
Ukajihisi kwamba strong kupigana, si ndio?
Na nguvu. Mfano umefeli afu ukaja ukafaulu.
Mariana? Kufaulu ilikufanya ujihisi na nguvu.
Familia.
Kufanya kazi kwa bidii.
Fanya kazi kwa bidii. Mwalimu anasemaje? Kitu ambacho ulifanyiwa au ulifanya kwa jinsi kwamba kweli hapa mimi nina nguvu kwa kweli. Mfano mimi nikisema labda nimshauri mzee kuuza shamba na akakubali, si ni nguvu yangu mimi hiyo?
Mm.
Kwamba pale yani kama nimeweza kumshauri mzee ameuza shamba, basi na mimi niko hivi.
Kutoa ushauri.
Ushauri.
Ushauri, Ushauri, suluhisha ugomvi.
Suluhisha ugomvi.
Ile turudishie kuwa na nguvu, yani kama tuje na ufumbuzi wa hizi changamoto. Mnafikiri nini kifanyike kwenye jamii yetu? Kwenye ile kitu ule wakati au vile vitu ambavyo vinafanya usiwe na nguvu kwenye jamii. Sababu kuna vitu vingine, mfano mtu akwambia, nilikuwa nafikiri watu wanakwambia lakini unajisikia kuwa na kutokuwa na nguvu, akwambia mimi bwana kutokana na nguvu yangu.
Yaani kwa mfano kama mtu anamwelekea mimi
Kwa nini kazi? Umeona? Sasa naambia nini kifanyike? Unaweza kumrudisha mtu katika siwezi, lakini kwa mtu labda labda nikamshauri. Kwa hiyo katika haya ambayo mmeyaona nyinyi, mnafikiri nini, mnadhani nini kifanyike ili kumrudishia sasa kijana nguvu?
sawa.
Karibu.
Mfano mtu labda amefeli, kwa nini amefeli?
Kumtia moyo kusema Mwingine karibu.
Sawa,
Ushirikiano.
Ushirikiano. Nimesikia sababu mtu akamwambia usiposhirikishwa anakuwa mdhaifu, lakini amekumbusha kwamba ukimshirikisha mtu inampa mtu kingine
nani kusikiliza maneno. Hiyo anasema
nini? Ujasiri. Karibu. Kufanya nini? Kuelimisha nini?
usiogope, yani sema chochote ambacho unajisikia ukisema, yani jibu ya kila mtu ni jibu.
Aha, kuelimisha.
Hamna jibu ambalo sio jibu.
Na nini kingine? Kugawia pia. Kumtia moyo na kumtia moyo. Pia nasikia.
Mfano kama uthubutu.
Uthubutu. Kwa hiyo mfano yaani uthubutu kufanyaje?
Sasa unakuta mtu alikuwa amekata tamaa labda tuseme labda kufanya kitu. Naambia hebu jaribu tena ufanye tuone kama tena kitafanya kitawezekana. Yaani kuwa na
Huko kumtia moyo aendelee kuthubutu. Sawa.
Kingine ndio unasema nini kifanyike?
Sawa. Sasa nadhani tuishie hapa au mtu una cha kuongezea?
Kuna watu wengine hawapendi kusema, si ndio? Kuna watu jambo anakuambia hamna, wewe ulitoka kuwa wewe.
Aha, ulisha namna gani?
Sasa kwambia yake tu ukimbiaji. Umeona? Kusikilizwa.
Kwa uwezeshaji wa kiuchumi. Labda kama mtaji mama, sababu si msaada. Mtu atakuja kuomba tena wewe. Lakini kumwezesha kama mtaji anaenda kufanya shughuli ameendelea kupata kipato.
Nini?
Tunasema ukimpa mtu samaki, mpe mtu nini ndoana eh? Mfundishe akavue samaki ili kesho ukimpa samaki kesho atakuja akamwambia bwana naomba bwana samaki. Lakini kumfundisha atakula leo, kesho ataenda kuvua mwenyewe, si ndio? Hata hiyo kuongea sawa.
Karibu endelee.
Vitu vya confidence.
Kumjengea mtu kujiamini. Hivi kujiamini inajengwaje?
Eh?
How can you build confidence of someone?
Kwamba yani mtu ajione kwamba yeye anafaa katika jamii na ana uwezo wa kufanya hicho kitu, na wakati anafanya awe na kujiamini kwamba Mungu ana uwezo bwana huyu hapa kitatimia.
Naomba niende kipengele kinachofuata, sawa eh? Naomba niende kipengele kinachofuata, sawa? Hii kipengele kinachofuata tunasema wasichana na wasichana na sababu tumesema ni nini maana ya nini?
Kwa kumjengea mtu kujiamini. Ndio maana kama hivyo, wewe kumtia moyo bwana, hiki utafanikiwa.
Sasa hii ni wasichana na sasa kuna maneno ambayo au sentensi ambayo tunasema ni kuondoa sawa.
Ah, sawa. Sasa nataka tuende kwenye kipengele kingine ambacho hichi kipengele tunaangalia binti na miili yao. Sawa? Mabinti wana miili bwana.
Haya.
Girls and their body ndio miili. Sasa katika kipengele hichi nilikuwa nataka kuna maswali nitakuuliza hapa.
Sasa labda je, kama ni kuongea
Unajua katika maisha kuna vitendo na maneno.
maneno gani ambayo ulishawahi
Kuna maneno ambayo pia yanakera kutamkiwa, lakini pia kuna vitendo vinakera mtu ukitendewa.
sijui na baba na nini, yakakuumiza, yaani
Sasa kama wasichana, hebu tuangalie ni sentensi zipi au ni maneno gani au matamko gani ambao ukitamkiwa yani yanakuumiza
kishaambiwa
katika maisha yako. Labda tupate mfano wawili. Wewe bwana ushatamkiwa hii bwana,
kama wewe, yaani
alitamka fulani katika mazingira fulani, alitamka yani kanihuzunisha, yani kaniletea matokeo fulani.
maneno gani ambayo ushatamkiwa wewe juu ya mwili wako?
Hebu tuambie ni maneno gani ambayo ukiambiwa au ukisikia au ukiitwa yanakuumiza?
Maana kwamba au saa nyingine labda mrefu,
Tuambie kama neno bwana au uliitwa jina fulani, nani alikuita na alikuita katika mazingira gani na ukajisikiaje?
uliambiwa mwembamba, si ndio? Uliambiwa mwembamba.
Karibu, nani anaanza kuongea kwenye kipengele hiki? Ila nini maneno
Uliambiwa kibaobao, si ndio? Na nani?
na nani anataka atamka labda atakuwa mkosoaji labda.
Kama
Kwa mfano mtu anakuona, unajua sasa huyu ni wa kike.
wengine nani alikwambia mwembamba?
Na anasema hivi nimekutoaga, bora hata ungekuwa wa kiume, hata nisingekuzaaga wewe.
Nani alikwambia mwili wako? Uliambiwa ni mchafu.
Anaanza kukosoa, cheki miguu imepinda kama vile spansi.
Sasa sasa yaani tunazungumzia wewe, sio
Kichwa kama
Hii sentensi nzuri sana, nataka nizipate
ataleta hilo nani.
yani, au umemsikia sijui nani amekuambia mwili wake.
hizo. Sijui nimekutoa wapi. Na maana mtamkaji hapa ni mzazi.
No. Wewe kama wewe, mfano mimi naweza kusema labda
Aha. Nzuri, nimekutoa wapi?
yani ni mtoke sana. Bala kuambiwa unatembea mbele kama yaani unaenda mbele kama unarudi nyuma. Umeona? Labda nani aliniambia?
Mtu anakwambia hili ni toto la wapi?
Aliniambia naenda mbele kama narudi nyuma.
Ni toto la wapi? Hili la wapi?
Sasa sikujua mwili wangu.
Lolote.
Ni madhara ya maneno ambayo tunatamkiwa, au umejisikiaje baada ya kutamkiwa maneno?
Yaani akitamkiwa maneno, yaani anajiona kama kwa nini Mungu ameniumba nikiwa hivi, kwa nini mimi ndo nadharauliwa tu? Yaani anaanza kujilaumu, anaanza
Na ukikata tamaa kinachotokea ni nini?
Unapata stress.
Sasa nini kifanyike katika kutatua changamoto hii ya maneno au sentensi mbaya ambazo watoto wa kike wanatamkiwa? Nini kifanyike?
Kuwapa elimu kuhusiana na mambo kama hayo, wasikate tamaa.
Kingine?
Yaani nawashauri wasikate tamaa. Kwa mfano mwanafunzi, kama umeambiwa jambo hilo, yaani usikate tamaa, wewe kaza bidii kusoma kwa bidii ili ufanikiwe katika jambo lako.
Kwa wenyewe kwa wenyewe mpeane moyo.
Ndio.
Dorcas.
Yaani tusikate tamaa, tuone kama na sisi tunaweza.
Tujiamini kwamba tunaweza. Nakuja sasa, ni kitendo gani ukifanyiwa au ukikutana nacho kama binti kinakufanya ujisikie vibaya sana? Yaani unaumia mno ukikutana na hicho kitendo au ukifanyiwa hicho kitendo.
Kubakwa. Ukibakwa.
Kubakwa. Kingine? Kwani kutahiriwa huwa si wanapenda wenyewe wasichana?
Hamna, unalazimishwa.
Wanalazimishwa.
Hicho ni kitendo ukifanyiwa au yani ukakutana nacho, labda hata umeona ni mwenzako amefanyiwa, itakuumiza sana. Mwenzako wa umri wako, msichana mwenzako, ni kitendo gani akifanyiwa au ukakutana nacho kitakuumiza sana moyoni?
Kama
Kupigwa bila sababu huwa inatokea hii wapi? Nyumbani, shuleni?
hata
Tutaje vyote hapa, ndo viko vingi kabisa, watoto wa kike tunapitia vitendo vingi tunapitia.
mfano msichana unakuta sasa labda unakuta labda anakueleza labda kuna sketi alikuwa unakuta wengine wanaogopa kuona anaweza akawaambia.
Hmm?
Kuhonga au nyie muhongi?
Ah, si hatuongi.
Sisi tunaongwa.
Mnahongwa. Ah, niko nawasaidia kidogo kuchangamsha game.
Kuhongwa ni two way.
Maana watoto wa kiume sisi tunatafuta hela kwa ajili ya kuhonga.
Ila pia kuna watoto wa kike pia wanaonga na wanaforce kupendwa.
Yeah. Kwa hiyo tumenotice kuhonga pia.
Uyeke. Jambo ambaye hajafanya kazi yangu watoke mbele. Anakwambia njoo nenda kanitafutie sisimizi mtoe nje ya geti, alafu kasalimie kila miti ukaisalimie.
Sitaki ujinga kabisa. Tunataka division 1, 2 na 3. Na usipopata division 1, 2 na 3 wote mtaenda nyumbani. Na uangalie uwe unasoma kila siku. Muwe mnasoma kila siku na manyumbani, kama kuna changamoto yoyote manyumbani mje kutoa taarifa shuleni. Na sitaki ujinga pale eti upo darasani uandiki kazi yoyote. Usipoandika kazi utoe taarifa kwa mwalimu, kama ni daftari umekosa useme.
Chemistry is a good subject. Chemistry, chemistry is a good subject. If you want to be a doctor, if you want to be a nurse, chemistry, chemistry is a good subject. Chemistry, chemistry is a good subject. If you want to be a engineer, if you want to be a teacher, chemistry, chemistry is a good subject.
Wow,